Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa masomo ya kinanda. Nikukaribisha tena katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Leo nataka nitumie dakika 15 tu, dakika 15 tu kukufundisha ufunguo B. Nataka leo ujifunze ufunguo B ndani ya dakika 15. Hauamini hilo lakini linawezekana. Niombe tu kwamba kama bado hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa katika kupata mfululizo wa masomo ambao nazidi kushare na wewe kila siku katika ukurasa huu. Niukaribishe. Ufunguo B ni huu hapa. Ni hizi button ambazo nimezishika hapa, ni huu hapa. Katika mafungu matatu meusi, katika button hizi nyeusi tatu, inapoishia ile ya tatu, hii ya kwanza, hii ya pili, ya tatu, inapoishia hii ya tatu ya chini yake inaitwa ufunguo B. Kwa hiyo ni hii hapa, ni hii hapa. Bahati mbaya tena huku kamera yangu haiwezi kuonesha. Huu ndio ufunguo B, huu hapa. Jambo la kwanza katika ufunguo wowote lazima ujue kitu kinaitwa major scales, ambazo ni namba ambazo zitatuongoza kupata chords na hatimaye mizunguko mbalimbali ya ufunguo huu B. Sasa major scales za ufunguo B ambao ni huu hapa. Hata kama unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza, ni kwamba namba moja ni hii hapa, hii hapa B. Namba mbili ni hii hapa C sharp. Namba tatu ni hii hapa D sharp. Namba nne ni hii hapa E. Namba tano ni hii hapa F sharp. Namba sita hii hapa G sharp. Namba saba hii hapo A sharp, na namba moja ni B hii hapa. Tunazipataje hizi major scales? Kwamba kutoka button ya kwanza kwenda button ya pili tunaruka button hii hapa. Kutoka ya pili kwenda ya tatu tunaruka button, tumeruka hii hapa. Kutoka hii hapa kuja hii hapa haturuki, hatujaruka yoyote. Kutoka hii hapa namba 4 kwenda namba 5 tunaruka button, tumeruka hii hapa. Kutoka 5 kwenda 6 tunaruka button, tumeruka hii hapa. Kutoka 6 kwenda 7 tunaruka button, tumeruka hii hapa. Na kutoka 7 kwenda 1 haturuki. Kuna ukatumia hiyo katika ufunguo wote ule ambao unajifunza. Kwa hiyo ni do re mi fa sol la ti do. Naona do re mi fa sol la ti do. Kwa mara nyingine do re mi fa sol la ti do. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo namba 1 2 3 4 5 6 7 1. Ninaamini umeelewa vizuri. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tuangalie major chords. Major chords, chord namba 1 ufunguo B ni hii hapa. Kidole cha kwanza kipo kwenye B, D sharp na F sharp. Namba 1. Namba 2 hii hapa C sharp, E na G sharp. Namba 3 D sharp, F sharp na A sharp. Namba 4 E, G sharp na B. Naona hiyo. Namba 5 F sharp, A sharp na C sharp. Namba 6 G sharp, B na D sharp. Naona hiyo. Namba 7 A sharp, C sharp na E. Alafu nakuja namba 1 ambayo ni B alafu D sharp na F sharp. Kwa hiyo ni rahisi. Kodi namba 1 ni B major. Kodi namba 2 ni C sharp minor. Kodi namba 3 ni D sharp minor. Kodi namba 4 ni E major. Kodi namba 5 ni F sharp major. Kodi namba 6 ni G sharp minor. Kodi namba 7 ni A sharp diminished, na kodi namba 1 Ni B major. Kwa hiyo ni do re mi fa sol la ti do. Kwa mara mwisho hiyo hapo. Kwa hiyo ni simple simple, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Kwa mara ya mwisho. Ukishamaliza hapo, tunaenda kwenye kinaitwa progression. Tunapozungumzia progression tunazungumzia mizunguko, tunazungumzia mizunguko. Ni rahisi tu. Tuangalie mzunguko mrahisi hapa wa 1 4 1 5, 1 4 1 5. Unaposema 1 4 1 5, maana yake unatoa kodi namba 1 ambayo ni hii hapa, unaenda kodi namba 4 ambayo ni hii hapa, unarudi kodi namba 1 ambayo ni hii hapa, unaenda kodi namba 5 ambayo ni hii hapa. Hiyo hapo. Unaona, narudi moja. Hii ni moja 1 3 5 1 3 5, naenda 4 huku nimeshika 4 peke yake ambaye ni E, huku nashika E, G sharp alafu na B, narudi tena moja, naenda 4. Huku nimeshika 4 na 1 ambayo ni F sharp na C sharp, nimeshika 1 2 3 4, unakashika hata hii 1 3 5. Naona umemaliza. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena Baba ila. Kwa hiyo unaweza kujaribisha mingine, kwa mfano kutoka 1 kwenda 5, alafu naenda 1 unaenda 4, yani naenda 5 alafu naenda huku, naona nafikiri tumemaliza. Jambo la mwisho tuangalie kinaitwa inversions. Inversions ni rahisi kwamba kwa mfano hii ni kodi namba 1. Tunaposema tunafanyia inversion ni kwamba hiki kidole cha kwanza kinahama na kuja kushika hapa, itakuja kuwa hii hapa. Cha pili kilikuwa hapa, kinahama kinakuja hapa kilipokuwepo cha tatu, na hiki hapa nakuja kukileta huko, unapiga hii hapa, unaona. Kwa hiyo hii ni first inversion.
First inversion. Na kuhusu second inversion ni kwamba mara kwanza nilikuwa nimeshika hapa, kidole cha kwanza kitakuja kushika hiki, alafu hii hapa nitaipigia huku na hii hapa itakuja kupigwa hapa, kwa hiyo itakuja kuwa hii. Naona? Kwa hiyo naona hii tunafanya katika chords zote. Kwa mfano hii ni chord namba 5, inversion yake ni hii hapa. Naona sasa, labda nataka kupiga sasa wimbo hii hapo. Kwa hiyo baada ya kupiga hii hapa nitapiga hii hapa. Naona. Kwa hiyo baada ya kwamba niweke hivi huku, naweza nikaongeza na huku hapa. Kumbuka kwa mara hii nikapiga hii hapa. Naona? Au nikaachia nikapiga hizi hapa, au nikapiga huyu hapa, au nikapiga hii. Kwa itakuja kuwa ninavyoenda 4 narudi moja. Kwa nimefanya inversion kutoka hapa nikaacha hii nikaja hii hapa. Naona? Na hapo hapa nikapiga hii hapa. Baada ya kupiga hii hapa nimepiga hii inversion. Alafu narudi nakuja hii hapa. Naona hiyo? Narudi. Angalia kwa makini hiyo hapo inversion. Na huku nakuja hii. Nafikiri umeiona hiyo. Na tofautisha tofautisha. Angalia kwa makini. Nakuja nafikiri umenielewa. Mungu akubariki sana. Tutakapoonana tena tuendelee na mfululizo wa masomo mengine. Ninaamini umenielewa vizuri na ninaamini mpaka sasa hivi umepata wazo namna gani unaweza ukapiga ufunguo B. Tumeanza na major scales, tukaja chords, tukaja progression, tukamalizia na inversion. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare na wewe kila siku katika ukurasa huu. Bye na kwaheri kwa sasa.